Yes, ni tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 ambapo tunategemea chama la wana Simba Sports Club kutoka Tanzania inaenda kuumana na wana kutoka Angola kule wanaitwa Agosto, au sio bana? Tupo na mashabiki wa Simba ambao tayari wamefika ndani ya viwanja vya Mkapa right now. Bana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kaa.
Gudi gudi.
Unyama ni mwingi.
Bia niko bia kabisa.
Bana, ni nani kakutengeneza hivi umetokea hivi?
Yeah, huu ni ubunifu wangu mimi mwenyewe.
Ni ubunifu wako mwenyewe?
Kabisa kabisa.
Umefikiria nini mpaka ukaamua kuvaa hivi?
Yeah, kwanza naenzi tamaduni yetu. Yeah, huu ni utamaduni huo. Kwa hiyo nauenzi utamaduni wetu.
Je, unaamini kwamba leo Simba anaibuka kidedea na kutinga katika hatua ya makundi?
Yeah, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina naitwa Manyunyu Simba, naomba ifahamike hivyo. Kuelekea mechi ya leo hii ni kama kawaida yetu kutenga hatua ya makundi. Nadhani tulicheza mistake dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini nadhani hicho kitu kiko vichwani mwa viongozi, benchi la ufundi kwa jumla na mashabiki wote tunalifahamu hilo. Kwa hiyo mechi ya leo hatuendi kutengeneza makosa tena. Mechi sio rahisi, mechi ni ngumu kweli kweli, kwa sababu kama sisi tuliweza kupata goli tatu kwao, basi hata wao wanaweza kupata goli tatu hapa. Lakini kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kufanikiwa mechi hii leo, tuweze kushinda.
Ni kitu gani ambacho kinakupa uhakika kwamba leo mnaweza kushinda nyumbani?
Ya, kwanza kabisa tuko nyumbani na maandalizi yote yamekwenda vizuri kuelekea game ya leo. Hakuna mchezaji yeyote ambaye yuko majeruhi. Kwa hiyo nani aanze nani asianze, hilo ni jukumu la mwalimu, lakini squad yote iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri.
Ni mchezaji gani ambaye yuko pale Simba ambaye unaamini kwamba anaweza kuipa matokeo Simba siku ya leo?
Ya, mimi niseme kila mchezaji aliyesajiliwa na Simba ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Kumbuka hata kama yule anaofunga aweze akafunga kama sio kupewa pasi na mtu mwingine. Kwa hiyo wachezaji wote wanacheza kwa kutegemeana. Kikubwa yeyote atakayefunga hilo goli ni la Simba. Akifunga beki basi huyo beki wa Simba. Akifunga golikipa hilo goli ni la Simba. Kwa hiyo yeyote atakayepata nafasi basi inshallah akitumia vizuri basi tutashangilia.
Je, unaamini kwamba Yanga huko alikoenda atarudi na matokeo nyumbani?
Yeah, nisipenda kuzungumzia kwanza ngoma ya mwenzangu waliokuwa ngoma yangu bado haijapita. Yanga tuwaache kama walivyo na hali yao, na mimi nizungumzie Simba yangu. Habari ya Yanga waachie Yanga wenyewe.
Hayo ni maoni ya moja kati ya mashabiki ambao wameshafika maeneo ya viwanja vya Mkapa, au sio? Nipo na watu wengine ambao huyu ni shabiki wa Yanga, ametinga uzi wa Yanga akiwakilisha Yanga hata kama wanaocheza ni Simba. Mambo vipi brother?
Mambo poa.
Kama kawa.
Mimi ni shabiki Yanga kindakindaki, yani napenda Yanga kuliko kitu. Yani mimi ndo naipenda Yanga vibaya. Sasa sikilizeni niwaambieni kitu. Leo kuna mchezo wa Simba anacheza kimataifa. Unajua tukiongea ukweli ni kwamba Simba kimataifa wako vizuri. Huo ni ukweli. Lakini sasa Simba baada ya kuingia kimataifa, alivyoona ameingia kimataifa, anakuja kunizomea mimi ambao Mungu hajanipa nini? Nuru. Sasa mimi kama leo ni bora nimwombee mabaya. Kwa kuwa yeye angelikuwa anakuja pambana pambana.
Hilo dua la kuku hilo.
Subiri. Mimi naongea point.
Hilo dua la kuku hilo alimshiki mwewe.
Naongea mimi si naongea point. Ni kwamba hivi.
Hiyo sio point, pointless.
Simba kama Simba anashuka shirikishi.
Anashuka.
Babu, hiyo point
Anashuka.
Tulia ngoja.
Babu, sikiliza.
Ni
Hiyo point.
mchezaji gani wa Simba anakupa pressure?
Ananipa pressure mimi? Mimi naomba hata Sakho leo Sakho leo atavunjike mguu. Au hata malaria mechi ya leo asicheze.
Huyu hana jipya. Na leo ndio mechi yake ya mwisho kwa ubingwa. Baada hapo anakwenda kushiriki shirikisho. Kwanza ameshindwa kutumia uwanja wake wa nyumbani, ameshindwa kupata ile home ground advantage. Umeona jinsi ambavyo amelivyodorora kwenye mechi yake mwanzo. Wameitana, wamehamasishana, washabiki wamejitokeza kwa wingi, lakini ameshindwa kushinda nyumbani. Anategemea akashinda away. Pale Sudani hawezi akashinda kwa njia yote ile. Mimi nawaelewa Sudani wanavyoweza kucheza. Na akitoka leo akapigwa za kutosha leo saa 3 usiku anaangukia shirikisho. Yanga hana chochote cha kufanya kwenye mashindano haya. Sisi ndio baba wa mpira, mashindano ya kimataifa yanajulikana. Simba ndio kila kitu. Kama unabisha hii dua yake hata hapo getini haingii. Hii dua aliyosoma hata getini haifiki hapo.
Ngoja.
Kwanza anailizi huyu brother huyu.
Umeona? Huyu hana kitu.
Anailizi wewe.
Anailizi.
Ndugu Sacha, hauna ilizi wewe?
Anailizi.
Subiri, ngoja.
Hauna ilizi hapo ulipo?
Anailizi. Anailizi.
Anailizi huyu bwana.
Subiri,
Huyu bwana huyu. Huyu bwana haeleweki. Pale alitoka kuongea bwana, sisi Simba leo inashinda leo. Kifupi hapo bwana, mwendo wameumaliza hawa. Yaani hao ni marehemu watarajiwa.
Kaka, nataka ningoja kwanza.
Unaona bwana? Na huyu bwana yaani tayari hapa, yaani tayari hapa huyu alipo.
Walikufa nyumbani, mazishi yanafanyika Sudani.
Ngoja.
Yuko mahututi.
Mimi nasema hivi.
Unasikia brother? Yaani walikufa nyumbani, mazishi yanafanyikiwa wapi? Sudani.
Kwamba walifia wapi?
Walifia kwa Mkapa, mazishi kule walikoenda.
Inasemekana Yanga wamefia nyumbani, mazishi ni Sudani. E bana, kila kitu kitajulikana ndani ya uwanja wa Mkapa. Just call me Pablo, this representer in town, the one and only, na hii ni Unimedia. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram @UnimediaTZ, Unimedia YouTube. Asante.